Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Kwa mara ya kwanza nilitangaza kupitia ukurasa wangu, nimeona kwenye ngumi kuna hela. Kwenye ngumi kuna hela kwa sababu nimeona manguli wa ngumi kina Francis Cheka kina nane wamepambana kuufanya mchezo wa ngumi kwa juu, lakini baada ya kuingia watu wengine sasa watoto wa Tanga wanaanza kuleta mipasho kwenye ngumi, nikasema kwa nini nisichukue hii opportunity? Sasa wakati wao wamekaa wamejiongeza kuanza kurushiana maneno huko, kurudisha taarabu kwenye mtandao, mimi nikasema nitumie opportunity. Ni kawaida yangu mimi kwenye hela huwa natumia opportunity. Nikatangaza, nikawatafuta wadau, nikaambia niko tayari kuingia kwenye ngumi rasmi, na niliwapoint watu watatu. Niliomba kupigana nao watu watatu. Watu watatu ambao wote wameingia kwenye changamoto. Mmoja niliomba kupigana na Mapua ambaye alipigwa na swaiba wangu akasema ameshikwa tu akadanganya amepigwa, nikataka kumpiga kweli. Pili nikamtafuta Madebe anamnyanyasa mkewe na kumdhalisha, nikasema huyu anatakiwa kupigwa adabu. Adabu unampa kwenye ulingo, kwa sababu ukimpiga nje ya ulingo unashtakiwa. Sasa ili kuokoa wanawake wanaopitia changamoto, nikasema nitampiga ulingoni, na nimeomba nimepata. Watatu walikuwa ule mtoto ule comedy, ule comedy mwenzio wewe. Unamjua ule nani, Duli, anaitwa Duli nani? Lakini bahati imeangukia kwa Madebe. Na kwenda kumpiga Madebe kwa sababu tatu. Kwanza niwatambulishe watu waliokuwa kwenye tasnia ya ngumi kuwa mimi ngumi naijua. Asili yangu mimi Kigoma, lakini nikakulia Morogoro. Historia ya Morogoro kwenye ngumi nani asiyejua? Kina Francis Cheka, kina nani asiyejua Morogoro? Pale niko pale, kwa hiyo naenda kuonyesha uwezo wangu kwa mara ya kwanza, na Watanzania mnipokee. Mimi ni bondia DC Mwijaku rasmi. Na promoter, ukipata chance yote nyingine niweke mtu yoyote. Yaani ningetamani mniweke na yule nani yule wa Tanga, anaitwa nani?
Sio Yusuf Mlela.
So mtoto mdogo kapiga nao, nimeona mchezo wake wa kawaida kabisa. Mwakinyo hawezi kunua. She, pumzi yake akifika raundi ya 5 anakata upepo. Miguu inalegea. Sasa mimi kwa sababu navuta upepo, ukila chakula unavuta upepo, ukifika raundi yangu unaiachia. Mimi nimeingia kwenye ngumi rasmi ndugu zangu. Mnipokee wa Tanzania. Azam, nyinyi ndio manguli kwenye ngumi, mmefanya mchezo wa ngumi upendwe. Wakati wenu kunibeba. Mimi nina tunu, hakuna kitu nilichokifanya kijafanikiwa kwenye maisha yangu. Mimi hapa niliintroduce uchawa, watu wote wanafanikiwa uchawa. Na mimi nikaonyesha kuwa uchawa unalipa, nimejenga jumba la bilioni 1.3. Sasa nakwenda kujenga nyumba nyingine kupitia ngumi. Na kwenda kupigana, na mimi niwaambie, niitangaze serikali. Kwenye ngumi nitakaweza kupigana, tegemeeni umauti wa watu uwanjani. Kwa sababu mimi kawaida yangu natoka Kigoma. Na saizi nilikuwa nafanya final touch za mazoezi ya asubuhi. Ukiona nimetoa left
Left hook.
left hook inaitwa left hook. Nikiitoa kaa mbali. Naomba mje tarehe 1 muone uwezo wangu. Kuna watu wengine wanasema oh, maneno mdomo, na watu wengi wanajua mimi ni tepe tepe. Sasa ili kuthibitisha hilo, tukutane pale warehouse tarehe 1. Naomba game yangu iwe mapema sana. Game yangu iwe mapema sana. Nimalize shughuli, nifanye vitu vingine.
Sawa basi unapiga promoter sasa.
Nifanye vitu vingine. Na kwenda kuandika historia. Mabibi na mabwana, mimi ni bondia DC. Na kwenda kupigana na Madebe. Full stop. Yeyote anaweza uwezo?
The new champion in town.
Yes. Yeyote anaweza kupigana, anatafuta ulingo, promoter huyu hapa. Weka hela, tunapigana. Hakuna kitu nilichokifanya mimi. Kasoro kuwa nje ya uwanja na kwenda kuwa ndani ya uwanja. Madebe, salamu zikufikie. Umezoea kuwanyanyasa wanawake, kuwakimbia wanawake, kuwapa maisha magumu wanawake, na kwenda kukuadhibu kwa maumivu ya wanawake kwenye ulingo. Tarehe 3.
Unahisi kwa nini mshindani mwenzio amekukimbia? Yule unamwelekea.
Of course Mapua amenikimbia kwa sababu anajua mazoezi yangu, kwa sababu sinasafiri naye mimi, anaona ninavyomtingiaga vifua tukiwa kwenye nchi za watu. Lakini pia nimetaka asiwepo kwa sababu simpendi. Ni mtu ambaye anaharibu maisha ya watu, anaharibu maisha ya msanii wa watu mkubwa. Harmonize ni msanii anategemewa duniani, unakwenda kumchafua kwa ujinga wako. Kwa hiyo nimeona nikipigana naye nitatia hasira, nitamuumiza, maana sio kumuua, kumkatakata. Sisi watu wa Kigoma tunasema ngekemngani, ngekemngani, waviankuru, wandomo, wamukeye, wamukekeye. Unaelewa maana yake hiyo? Na kwenda kumaliza, na kwenda kuvunja kila kitu. Huyu Madebe atakuwa mfano. Na nimwambie tu Mapua, salamu zimfikie. Mimi ndio DC, naanzisha kila kitu. Na watoke kwenye uchao waje kwenye ngumi. Nyinyi wakati wenu wewe rudi kwenye Bongo Movie, wewe rudi kwenye comedy. Ujulikane unafanya kitu gani. Niacheni ngumi mwenyewe nimeshaipokea. Kwenye maisha yangu nalala masaa 4. Alafu mazoezi ninayofanya hapa. Yule mwalimu uko wapi? Njoo saa jioni hapo uone mazoezi ninayofanya. Hata ingekuwa mimi nisingekubali. Unapigana na mwenzako pumzi, anavuta pumzi. Pumzi ya moto unatoa. Lazima aogope, kashikwa shingo tu kaenda Muhimbili. Yule doto yule kakalia mdomo, hana pa kuishi. Hajulikani yuko mbinguni au ardhini. Ni mtu ambaye wahovyo, alikuwa mwizi, alifungwa. Unaletea mwizi alofungwa, nitakupiga nikupoteze.
Mtu alikuwa hajihusisha madawa ya kulevya, unataka kuniletea mimi? Alifungwa. Unaleta mimi ningempiga kwa hasira kwanza ya kuwaibia watu, ningempiga kwa hasira ya kuongeaongea kwake ovyo. Huyu mapua mnajua kilichopotea. Ana tumbo kama pakacha, angeweza kupigana mimi? Jamani, lazima muweke respect. Eh? Sasa angesaini. Mbona kakimbia? Na kaekewa milioni 30, mbona kakimbia? Wewe njoo tarehe 1 ndio utajua.
Swali langu ni kwamba hapa kuna Mwijaku, hapa kuna Madebe Lidai. Katika fact mojawapo kwenye ngumi lazima tuangalie weight. Kwenye macho ya kawaida kwamba Mwijaku anaweza kuwa ni mzito zaidi.
Nimepungua, nimepunguza, njoo nipime. Njoo siku tutakopima weight, nimepunguza. Wewe si unaona kila napunguza weight hapa. Wiki ya tatu hii napunguza kwa sababu hata mapua nilikuwa nimemzidi weight. Napunguza. Sababu nimeambiwa mwalimu anasema inatakiwa 65, si ndio? Yeah. Ya kama ya Madebe. Sasa hivi nipo 60, 66, bado moja naitoa tu hiyo.
Swali ni kwamba ikitokea ukampiga Madebe, watu hawezi kuhisi labda umemuonea.
Ah, sio useme nimemwonea. Alisaini, anajua anaenda kupigana na mtu ambaye anaijua ngumi. Useme nimemwonea. Ule mchezo umekuja pale na ule pale nataka nilikuwa namtamani kwa sababu nataka nimwadabishe. Alikuwa anadhalilisha wanawake na kuwaumiza. Kwenda kumtekeleza mwanamke. Alafu kwa sababu sheria unaijua basi unamnyanyasa. Sasa pale nimewambia wanawake wote walionyanyasika na Madebe, njooni muigiza na wanyanyasa na kwenda kumwadhibu kwenye ulingo kulipa fidia zenu.
Kwa maana hiyo DC, salia kwa Madebe umedeclare moja kwa moja kwamba wewe sisi ni mtetezi rasmi kwa wanawake.
Kabisa.
Na vipi akikuvunja?
Hawezi. She natoka Kigoma, akinishinda kawaida na loga. Na uzunguruka uwanja nani ule ile crowd mara 7. Najua Kigoma, sifa ya Kigoma eh? Unatujua na tarehe 1.
Umejipanga pande zote.
Pande zote. Kwa nini unafikiri nimechelewa hapa? Kuna mchanga nimeumwaga hapa. Si anaonekana game gap tunamuona vile. Alafu bondia haongei, mwangalie wa Morogoro anaitwa nani? Twakiduku haongei, bondia hutaki kuongea sana, bondia vitendo. Umeona mimi sasa hivi naongea sana, nimeacha kuongea naenda vitendo uwanjani. Mimi rasmi nishaingia kwenye bondia sasa, kwani bondia kunatoa? Nishasajiliwa, nishaingia rasmi, unataka nifanye nini? Udhaifu wa Mwakinyo, anaacha kufanya mazoezi, anaongea sana. Yeye hata akiwa mazoezini anaongea. Anarusha, alafu mwanaume ukiongea nyooka. Sio sijui kuti kavu linaanguka hina nyeupe. Maana yake nini sasa? Unatushughulisha sisi wanawake ndio maana. Wewe sema wewe nakuchukia, wewe sikupendi. Na kwa nini kani block? Muulizeni kwa nini kani block? Ananiogopa kwa sababu nilimpiga na maneno alafu nikamwambia nitakupiga kokote nitakukuta, kani block. Tarehe 1 aangalie fight yangu afu ajilinganishe yeye na mimi. Humu yeye raundi ya 5 akifika mwangalie huko ni miguu. Nyie mfuatilii ngumi, mnaangalia tu usoni. Angalia humu. Hii hapa. Hii anakuwa analegea kachoka humu. Mazoezi kupanda milima. Kumbuka nimezaliwa ziwani mimi. Kuogelea ni sehemu yangu ya maisha. Naingia kwenye ngumi rasmi. Lolote niko tayari kufa kwenye ulingo, lakini siwezi kubali kupigwa.
DC Mwijaku, umetuambia sasa rasmi umeingia kwenye ngumi, kwa maana ulikuwa unazifuatilia ngumi na unazijua ngumi zilivyo.
Naam. Ndio. Kabisa.
Ukiachana na mapambano yenu ambayo itakuwa ni sehemu ya burudani ya siku hiyo, lakini pambano kubwa ni Selemani Kidunda anasema na timu ya pambano hili ni kisasi cha nchi, kwamba bondia anayepigana naye alishapigana na Twaha Kiduku akampiga.
Yeah.
Ukipata dakika moja ya kuzungumza na Selemani Kidunda, unaweza kumwambia nini kwa faida ya nchi?
Avute kwanza pumzi ndani afu hesabu akaunti 1 mpaka 10. Akiwa anaingia uwanjani iko cha kumwambia. Hiyo ni technique. Afu cha kumwambia ndugu yangu nikwambie. Sehemu ya kulipa kisasi maana yake unaenda kuonyesha uzalendo. Kama unakwenda kuonyesha uzalendo, tuthibitishie kuwa uko bora. Fanya mazoezi. Mengine tuachie sisi. Watanzania pale tutakapokuwa ndani ya uwanja, watakaopiga kelele, watakaoshangilia, tuachie sisi. Kikubwa ifanya mazoezi, ila zingatia uzalendo kwanza. Tuheshimishe, kwa sababu ndugu yangu alishindwa kutuheshimisha. Tuheshimishe. Hatutaki ushindi wa pointi. Mimi nitakapoenda kupigana sitapigana kwa pointi mje mpate sababu kasa kapendewa. Mimi napiga KO. Yaani raundi yangu ya 5, naomba raundi 12. Maana mna kawaida kusema vizuri raundi 12. Raundi yangu ya 5 kwa sababu siwezi kupiga raundi ya kwanza nikawa nimewadhulumu pesa zao. Nataka wa enjoy fight. Enjoy fight ninavyozikwepa vile mnaona, mnapata viclip wewe, mnapata clip. Papa nikimtania narudi. Alafu raundi ya 5 namaliza show. Mtakuwa mshapata clip za kutosha. Sio mtu unampiga raundi ya kwanza, kwa sababu mimi ninaweza kumpiga mtu raundi ya kwanza, lakini niwaombe tu nitakwenda mpaka raundi ya